Ngoma ya Stasha ni kubwa sana. Huwezi kulinganisha ile ngoma ya Stasha na ngoma yoyote hapa kambini.
Aje sasa.
Baba Lao TV bora, Baba Lao.
Okay, habari ya mambo vipi ndugu mtazamaji wa Baba Lao TV. Kwa mara nyingine tena tupo mbele yako, tumekuletea habari mpya kabisa asubuhi ya leo. Tupo kwa Brother Dicky. Tunakuja kumtembelea, tupige naye story 1 2 3, afu atakavyotuambia kaa kwa makini kwa kumsikiliza. Brother, mambo vipi?
Safi, ni aje?
Safi kama kawa.
Kama kawa.
Harakati.
Wakati fresh.
Brother, mwaka mpya huu.
Mwaka mpya ndio.
Unatuandalia nini brother?
Ni ngoma tu, tunaandaa ngoma. Kutoka tayari tu tarehe 1, tarehe 31 kesho jioni naachia.
Unaachia kesho hiyo ngoma.
Funga mwaka hiyo.
Muda gani, kama vile masaa gani?
Saa 11 jioni kesho majira ya East Africa.
Saa 11 jioni. Dakika brother.
Dakika ni kamili tu.
Dakika ni kamili.
Kamili kabisa.
Oh. Poa, tuachane na hayo. Sasa nilikuwa nataka kuulizia ni ugumu gani ambao ulipitia kwa kuimba na gospel?
Kuimba gospel? Sikupitia ugumu wowote. Nilijifeel kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo napitia wakati na vitu ambavyo navifanya tu kila siku, kwa sababu kwenye gospel kuna ala za muziki ambazo zipo pia kwenye Bongo Flava. Kwa hiyo kukua ugumu wowote ule.
Na ilikuwa kuwaje, walikushawishije mpaka itokewe kuimba nao?
Walikuja tukakaa chini tukaingia kwenye makubaliano. Basi tulivyomalizana kwenye makubaliano ya malipo, mimi nikasema sio mbaya kwa sababu wote ni wanadamu na tumeumbwa na Mungu. Na kama ni njia moja wapo kutangaza injili, nikaona sio mbaya kama tutakuwa miongoni mwa wale wanaotangaza injili pia. Yeah.
Sasa hivi tuseme Dicky really ni anatangaza injili.
Yeah, kama kawaida kupitia nyimbo ile pale ya Imba natangaza injili pia.
Sasa hii ngoma ambayo unasema unaachia kesho yenyewe ni vile vile unatangaza injili au
No, ile pale Nimeokoka, inaitwa Nimeokoka, ni ngoma ambayo kuna majanga amenikuta kiasi kwamba nikaamua niokoke moja kwa moja.
umeokoka?
Kwa hiyo tusikilizie tu hiyo kesho saa 11 tujue kitu gani ambacho kimeimbwa ndani.
Oh, ina maana kwamba umesema umeokoka, kuna changamoto ambazo ulipitia siku hizi mbili tatu, ndio maana umeamua huu ndio ngoma watu wajue kama umeokoka kweli kweli.
Ndio hivyo mzee wangu.
Oh, poa, ningetaka kuulizia vipi kuhusu video queen wako Natasha, sasa hivi mnaendeleaje?
Natasha, tuko poa, tuko poa. Yeah. Tuko good kabisa.
Mko good?
Kwa hiyo kuna habari mpya?
Hamna. Na hivi ni changamoto gani ambayo umepitia sana kwa kufanya kazi pamoja na Natasha?
Sikupitia changamoto yoyote isipokuwa Natasha yupo kikazi zaidi na anajua kitu gani anakifanya. Ukikutana na video vixen ambaye anajua kitu gani anakifanya, lazima atakuwa hatakuweka kwenye changamoto yoyote. Kwa hiyo hatakupitisha kwenye changamoto yoyote isipokuwa kitakachokuwepo pale ni makubaliano tu ya kazi, tunafanyaje kazi, tunakubaliana vipi, kitu kama hicho.
Tukuweka.
Yeah.
Oh, poa poa. Na nilikutaka kuulizia kuhusu Stasha naye mwenyewe. Stasha si mwanamuziki wako? Sasa hivi Stasha naye ameachia ngoma, si ndio? Ya hiyo ngoma umeionaje wewe kama wewe mwalimu wake wa muziki?
Ngoma kubwa sana.
Ngoma kubwa.
Wasanii wote ambao wamepita kwenye miguu yangu hawaachagi ngoma mbovu.
Ukilinganisha ile ngoma ya Stasha na Malkia Zuu, ipi kali?
Ngoma ya Stasha ni kubwa sana. Huwezi kulinganisha ile ngoma ya Stasha na ngoma yoyote hapa kambini.
Aje sasa.
Ndio hivyo sasa, ndio nimekwambia, yani ngoma ya Stasha ni kubwa. Yaani imekaa kisomi zaidi.
Imekaa kisomi.
Ngoma imeenda shule.
Sasa ile ya Malkia Zuu yenyewe imekaaje?
Sisi sitaki comment vya Zuu. Yaani hivi vya Stasha ndo na comment. Wewe usiniulize masuala ya Stasha. Stasha ndo msanii ambaye nimeelewa ngoma yake.
Sasa nataka nipate tofauti wa ile ngoma ya Malkia Zuu na Stasha. Maana kwamba umesema kuwa ngoma Stasha ndo kali zaidi ya Malkia Zuu. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue kati ya ile ngoma ya Malkia Zuu utofauti ni upi kati ya ile ngoma na ile ya Stasha.
Tofauti ni laza, beat, ala zilizotumika mle, maneno yaliyotumika mle, vocal iliyotumika mle, soft, clear, amezingatia key. Kwa kila kitu kipo sawa kwa upande ule wa ngoma ya Stasha. Kwa upande wa pili mimi siwezi kujua, siwezi kujaji.
Oh, poa sana kabisa. Umesema kuwa Stasha ni amezingatia kwanza unavyomwambia. Amekuja kutoa ngoma kama inayofanana na mwalimu wake.
Anazingatia sana. Stasha ni msanii ambaye yupo vizuri sana. Tumpe tu masikio, tumpe muda, tumpe support.
Na hivi ningetaka kujua ni changamoto gani ambayo ulipitia kwa kumfunza na ni Stasha kazi?
Asikupitia changamoto yote isipokuwa nilikuwa na nilichokuwa nikifanya kwa Stasha tu ni ushauri.
Kumwelekeza kitu gani cha kufanya, akitaka kuachia kazi hivyo, akiwa na rekodi kitu gani cha kuongeza, cha kutoa hivyo. Yeah.
Na unalipi la kuambia mashabiki wa Starcha
Wamsupport sana, wamsupport kwa sababu wakimsupport watakuwa hawajajutia, hawatojutia bando lao. Wamsupport vya kutosha.
na mashabiki wa Baba Lao TV?
Waendelee kusupport Baba Lao TV, ni TV ya nyumbani, TV yetu sote. Yeah.
Okay bana, kama kawaida tumefikia kumaliza kipindi chetu asubuhi ya leo na Blaza Dick Reili. Blaza, asante sana kwa muda wako.
Pamoja mwanangu. Karibu sana.
Okay. Poa, lakini pia ndugu yangu, ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea YouTube channel yetu, usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare. Tuko na wewe muda wote, masaa yote yale, kwa uchawi bando mwanangu. Bye bye.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.